Habari za wakati huu mdau wangu, karibu basi kwa wakati mwingine na kwa mara nyingine kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa. Na habari ambayo imenisogeza muda huu kwa lengo la kukushirikisha ama kukujuza yale ambayo nimeyapokea ni habari ya masikitiko kidogo kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz. Najua kila mmoja ataanza kushangaa tena ni kitu gani ambacho familia hiyo imepata. Of course ni habari ya msiba, msiba mzito sana ambao ni pigo vile vile kwa familia nzima, kwa sababu ninayemzungumzia hapa aliyepata huo msiba ni Petit Man, na uhusiano wa Petit Man pamoja na familia ya Diamond Platnumz, especially kwa Esma Platnumz, lakini pia ni mtu wa karibu sana na Uncle Shamte. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinarandana na huo msiba pia unawahusu kwa namna moja ama nyingine. Tunaambiwa kwamba Petit Man amefiwa na mama yake mzazi, yani mama yake mzazi wa Petit Man amefariki. Na Petit Man anayemzungumzia hapa ni mzazi mwenza wa dada yake na Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz, ambaye ni tuseme ni ex, ni ex husband, ni ex boyfriend, lakini ni mtu wake wa karibu, kwa sababu sio kwamba hawana mawasiliano. Na hivi kipindi cha juzi kati tu hapa Esma alipata kutujuza kwamba hata alivyokuwa anaumwa wazazi wenzake hawa, huyu baba yake Taraji na hata baba yake Tahia ndio walioshiriki kamilifu sana katika kumtunza. Kwa hiyo hili ni pigo hata kwa Esma Platnumz kwamba yeye alikuwa anaumwa na mengine sana, baba mzazi wa mtoto wake wa mwisho alikuwa anamhudumia. Sasa leo hii baba huyu amepata tatizo, kwa hiyo na unajua kabisa kwamba ni walishawahi kuwa na ndoa. Kwa hiyo hata Esma anafahamu kabisa upande huu, lakini pia hata Diamond pamoja na mama yake Diamond, Uncle Shamte pia wanaufahamu vizuri upande huu kutokana na kwamba walishawahi kuwa wakwe zao. Kwa hiyo ni msiba mzito, na taarifa za awali zinasema mama mzazi wa Petit Man alikuwa anasumbuliwa na maradhi ama ugonjwa ambao mpaka sasa hivi hatujajuzwa, na alikuwa anafanyiwa matibabu pale hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam, na mpaka kufikia jana jioni nafikiri ndio au mauti ukamfika. Ni taarifa ambayo watu wengi sana hawajaijua, kwa sababu hata ukipita Instagram unaweza ukashangaa kwamba ulikuwa Instagram tangu asubuhi na mpaka sasa hivi haujaipata hiyo habari. Of course ni taarifa ambazo kweli kabisa hazijajulikana, sababu hata ukitembelea kwenye peji za familia ya Diamond Platnumz kama akina Uncle Shamte, Mama Dangote, Esma mwenyewe hawajazungumza chochote. Lakini ukitembelea baadhi ya peji kama hii peji ya akaunti yake Petit Man ya kampuni yake, I mean, namaanisha X Entertainment TZ. Tunafahamu kwamba yeye ni kama manager, huwa ana saini, yani ni kama ana label record yake, kama ilivyo WCB, kama ilivyo King Music na Konde Music, unajua. Kwa hiyo hata yeye pia ni mtu ambaye ana record label yake, na ndani humo alimsaini Nuhu Mziwanda, wengine siwajui, lakini ni mtu ambaye anashughulika na vitu kama hivyo. Kupitia hiyo account page yake huko Instagram X Entertainment, ameposti salamu za pole kwenda kwa mama yao ama kwenda kwa mama wa bosi wao ambaye ni Petit Man. Waliweka picha ya mama mzazi wa Petit Man, alafu wakaweka kuna mishumaa pale inaonekana, alafu wakaandika Petit Man Rastafi inapenda kutoa salamu za pole kwa familia ya bosi wetu Petit Man wa kuache kwa msiba mama yake mzazi. Msiba upo Ubungo Riverside, njia ya kuelekea kwa mzee wa upako, na wakaweka pale mawasiliano kwamba mkitaka kuwasiliana nao namna ya kufika ama kuuliza vizuri, basi ameweka hapo namba, nami nitakusomea ili kama una wasiwasi pia, lakini pia kama unafahamiana na hii familia ili uweze kujua kwamba tayari wamepata janga hili na unaweza kufanya mawasiliano ili uweze kufika eneo la tukio. Namba walizoziweka ni 0676 91 07 31, kitu kama hiko, 076, okay, 0676 91 07 31 ndivyo namba zinavyosomeka. Nikaona pale comments za pole kutoka kwa wadau, lakini hawa ni kama wafanyakazi kutoka kwenye hiyo record label ya Petit Man wanatoa salamu za pole kwenda kwa bosi wao. Yani wamesema kabisa familia ya bosi wetu Petit Man wakuache kwa msiba wa mama yake mzazi. Lakini pia kwenye akaunti ya Jike Shupa naye aliposti picha ya Petit Man, then akaandika Pole sana Petit Mane wa kuache, kiatu chako ni kizito sana, mtihani mkubwa sana uliokuwa nao. Mungu akupe moyo wa ujasiri kwenye kipindi hiki kigumu. Huyu alimtagi pale tu Petit Mane, akamtaja na kumpa pole, lakini hakusema ni kitu gani ambacho kimempata. Na nikaona mashabiki wengi sana walio comment walikuwa wakibabaika, hawajui ni amepewa pole kwa nini, amefiwa na nani, kitu gani kimempata, amepata ajali ama ni kitu gani ambacho kinachomsumbua, unaona. Sasa wengi kwenye comment wamepata kuuliza kwani Petit Mane amepata tatizo gani? Lakini huku kwenye X Entertainment wao wamesema kabisa kwamba mama mzazi wa Petit Mane ndiye aliyefariki. Kuna huyu hapa ka comment akasema jamani kapatwa na nini Petit Mane, lakini mwingine akasema RMP mama yake, mwingine akasema wengi wanaulizwa kapata nini Petit Mane wa Esma, mwingine kafanya nini. Huyu hapa anasema jamani siamini mama yangu jamani. Kwa hiyo wachache sana ambao kuna wengine tayari wameshapata hizi taarifa kwamba mzazi wake ama mama yake Petit Mane ndo amefariki. Kuna mwingine akasema du, mtihani huo, juzi tu hapa maskini kafiwa na mdogo wake, leo tena mama, jamani Mwenyezi Mungu ampe nguvu kwa kipindi hiki kigumu. Of course hata hii taarifa pia nilikusogezea miezi michache iliyopita ndani ya mwaka huu huu Petit Mane alitangaza msiba wa mdogo wake kipenzi kabisa, wa mdogo wake wa mwisho alifariki, alikuwa ni wa kiume, jina limenitoka kidogo, ila alipata msiba kabisa wa mdogo wake kipenzi akafariki. Hatujakaa sawa, leo hii Petit Mane ameondokewa na mama yake mzazi. Na msiba ni msiba tu, ndio maana unaambiwa usikie kwa mtu usikukute. Wewe unaweza kuona msiba ni mdogo, labda bibi, labda nani, lakini huwa inauma sana. Sasa hebu zingatia, huyu amefiwa na mama, ameondokewa na mama, ni kidonda kizito ambacho hakitoweza kupona leo wala kesho, japo Mwenyezi Mungu ametuambia kusahau, lakini kwa vitu kama hivi kweli kabisa kusahaulika si sasa hivi. Ni kitu ambacho kitaendelea kumuumiza, kitaendelea kumtafuna kadri siku zinavyozidi kwenda. Ni msiba mzito sana. Amepata mapigo mawili ndani ya mwaka mmoja, kampoteza mdogo wake, leo hii amekuja kumpoteza mama yake mzazi. Mwingine anasema mama yake kafariki nini, maana nilikuwa nimelazwa naye wodi moja Muhimbili, pole sana. Huyu anauliza mama yake amefariki ama vipi, na anasema kwamba alikuwa amelazwa naye wodi moja pale Muhimbili. Sasa huenda huyu anaye comment hapa ni mgonjwa naye pia. Sasa sijui naye ameruhusiwa ama vipi, ila kutokana na hali ya mwenzie ndio maana anadiriki kusema kwamba amefariki ama ni vipi, na anathibitisha kwamba walikuwa wamelazwa wote pale wodini. I say. Kwa hiyo issue nzima ndo hiyo jamani, na imetuthibitishia X Entertainment baada ya kutuambia kabisa kwamba ni mama mzazi wa Petit Mane ndiye aliyefariki. Huu ni ujumbe mzito, lakini ni taarifa nzito kama unavyofahamu taarifa ya msiba jinsi inavyokuwa. Tunaambiwa msiba uko Riverside kule ambako ndiko wanakoishi. Aha, msiba uko Ubungo Riverside, njia ya kuelekea kwa mzee wa upako. Hope wengi maeneo yale wanayafahamu. Hivyo kama utapata muda basi unaweza ukasogea maeneo yale ili kumfariji Petit, lakini pamoja na familia nzima. Tunaambiwa Bwana alitwaa na Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kwa ndo hivyo, na kazi ya Mungu always huwa haina makosa. Muda wake umefika. Mwenyezi Mungu ambaye alituumba ameamua tena kumchukua kiumbe chake, kwa sababu wote tuliumbwa na wote tunatwaliwa na huyo huyo ambaye ametuumba. Kikubwa tu tuendelee kuishi vizuri na watu, endelea kuishi na mwenzio vizuri kwa amani na furaha, kwa upendo, kwa sababu hauwezi ukajua ni lini na wewe utapata tatizo kama hili. Huenda utatwaliwa wewe au mtu wa karibu na wewe. Huu msiba bana, misiba huwa haizoeleki kabisa kabisa kabisa, na hakuna, yani niseme kila unapopata pigo huwa ni jipya, hata kama kwako wewe kila siku unafiwa, lakini ni kwamba atakapokuja kufariki mtu mwingine kwako inakuwa ni kama ametonesha kidonda kipya kabisa. Kwa hiyo Petit Mane na familia yake wanapitia wakati mgumu sasa hivi, lakini pia na hata familia ya Diamond Platnumz, ukizingatia ni watu ambao wanafahamiana, ni wakwe tayari, kuna bonde hapo ya undugu ilisha kwako, japo Petit Mane na Esma Platnumz sasa hivi ni kama maex, lakini tunaona kuna ukaribu kwa sababu bado kuna ile bond ya co-parents pale ipo. Kwa hiyo ni bado wana ukaribu na bado ni ndugu. Kwako mtazamo wako ni upi? Ta drop comment yako hapo, salamu za pole na kipi unachozungumzia kuhusiana na huu msiba, nasi tutapita nayo. Lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.